Ule uhondo wa Simba TV ndio huu hapa, na hii ni wiki nyingine ya kupata burudani kutoka katika kipindi bora kinachowaangazia mabingwa wa soka nchini Tanzania, Simba Sports Club. Kumbuka kwamba zile hekaheka za ligi kuu ya Vodacom ndio zimerejea hivyo, na mnyama anaendelea na mawindo kulisaka taji lingine la VPL ikiwa ni kwa mara ya tatu mfululizo. Weekend iliyomalizika haikuwa nyepesi hata kidogo, lakini tulifanikiwa kukusanya alama moja muhimu dhidi ya Ruvu Shooting ya Pwani, mchezo ambao mnyama alicheza kwa kiwango bora japo ushindi haikuwa majaliwa. Tukatazame kwa ufupi yale yaliyotokea katika mchezo huo.
Monasa Shiza, touch nzuri sana akigeuka. Shiza Ramadhan kwa Luis Miquissone, offside. Tayari mashabiki wa Simba walishanyanyuka vitini, lakini mwamuzi alikuwa na jicho la tofauti sana, line one. Ambia hapana, ulikokuwa umesimama Luis Miquissone, kichwa kizuri, lakini si eneo ambalo ulipaswa kuwa. Angalia namna ambavyo alichungulia Shiza, piga cross ya kuchungulia kwa mguu wa kulia, si mguu ambao anaotumia mara nyingi sana. Finishing nzuri ya Miquissone ambayo haikuwa na faida. Charles Simon akamwambia la, si eneo ambalo lilipaswa kuwa kwa wakati huo. Dakika 10 za kwanza zikiondoka bila bila. John Raphael Bocco, pasi nzuri ya Mzamiru Yasin, nje kidogo yuko Shiza, fanikiwa kufika kwa wakati. Shaban Zuberi Dabi, Msala Shaban geukia ndani, Graham Naftali, mbio ndefu zile na Erasto Nyoni sambamba na Serge Pascal anafanikiwa kuwin mpira kwenye himaya tena ya Ruvu Shooting. Jaribio la kwanza ambalo limefika kwenye mikono ya Aishi Salum. Si mchezaji ambaye anaonekana sana uwanjani, lakini ni mtu ambaye ukimsahau asubuhi. Kaza mguu Meddie Kagere, cross nzuri sana ndani, John Raphael Bocco anapishana nao Shiza Ramadhan Kichuya anacheza vizuri, Mohamed Makaka, Shiza, golden left foot, Shiza Ramadhan Kichuya ndiye ambaye anaonyesha kwa nini alirudi Simba. Mohamed Makaka ni mara ya kwanza, naye ni wa kwanza kumfunga Shiza Ramadhan. Kazi nzuri sana, kinachotembea ni kiwiko doko doko. Tumerudi, ambia wacha kabisa, mimi ndiye Shiza, na kama sitakuja kama hivi basi najua kile ambacho anapaswa kukifanya. Simba mnyama anatangulia na bao la kwanza akitengeneza njia nzuri, kazi iliyofanywa na Meddie Kagere. Angalia Genesis namna ambavyo alikimbia upande wa kulia akaingiza cross pishana na John Bocco. Jitihada binafsi ya Shiza Ramadhan Kichuya mara ya kwanza ikapanguliwa na Mohamed Makaka, akamwambia haya, jaribu tena na hiyo. Anatangulia Simba na bao la kwanza, na ni huyu Shiza Ramadhan Kichuya akifungua akaunti ya mabao. Benchi zima limesimama. Si habari nzuri sana kwa Ruvu Shooting ambao kwenye takwimu zile sasa imeongezeka angalau goli moja, zimefungwa 24 sasa. Miongoni mwa viungo wenye roho ya paka kwenye kikosi hiki cha Simba. Tuone kama wanaweza kunufaika na hili. Mpira ni wa Omar Kindamba, cross nzuri ndani, Aishi Salum Manula ameucheza sentimita kadhaa tu kutoka kwenye eneo ambalo kama angeleta mzaha ilikuwa ni karantini moja kwa moja. Piga cross nzuri sana akiucheza kwenye line yake, save nzuri, nauvusha kijiji. Shaban Msala offside. Jisikia ngumu kumeza ndoo hii. Walianza mpira mfupi, Shaban Msala akajikuta kwenye eneo ambalo silo yeye na Graham Naftali. Arnold Bugado akipishana na William Patrick, amejaribu Abrahman Musa, amejaribu vizuri sana, cheza Aishi Salum Manula, awe tachi nzuri sana ya mwisho.
Jaribio la pili la hatari zaidi ambalo naliokoa, kichwa mdundisho kile kada. Aishi Salum Manula kaona hata isiwe shida, heshima inaweza kaingia matundu hapa, akahakikisha katandika na godoro lake futi 3 sijui. Imekuwa ni safari. Abraman Musa kwenye kibendera, kona nyingine ya Ruvu Shooting, moja kwa moja anaukataa mpira John Raphael Bocco. Sage Pascal, Mzamiru Yassin, Shomari Salum Kapombe amekumbana na Abrahman Musa. Ndivyo inavyokuwa mara zote kuonyeshana shughuli uwanjani. Mpira ulipita, Abrahman Musa akaenda kufanya kituo kwenye mguu wa Shomari Kapombe, hali ambayo imelazimu mchezo kusimama angalau kwa nukta chache. Anajaribu kusogea tena, Abrahman Musa amejaribu follow Zulu Maganga na kataa Salum Manula. Shiza Ramadhan Kichuya, pasi nzuri sana kumtafuta Meddie Kagere mbele ya Baraka Mtui. Nyanyua cross imekwama kwenye miguu ya Hassan Dilunga. Dilunga, mpira umekwenda nje.
Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, timu ilirejea kambini na kuendelea kujiandaa na michezo mingine iliyoko mbele, lengo likiwa ni kushinda mataji mawili makubwa yaliyosalia mbele, yaani VPL na kombe la FA. Simba TV ilitembelea mazoezi yaliyofanyika katika uwanja wetu wa kisasa wa Mo Simba Arena pale Bunju, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, na haya ni baadhi ya matukio yaliyokuwa yakiendelea uwanjani hapo chini ya kocha Sven van der Broek. Maandalizi ndiyo msingi wa kila kitu na timu inazidi kuimarika. Kocha Sven anasema muda sio mrefu ile furaha ya ushindi itarejea Msimbazi, kwani kikosi chake tayari kimeanza kunoga.
If you see that you could train 2.5 weeks before you go into your first game,
Kama ukitazama, tumefanya mazoezi kwa wiki 2 mpaka 2.5 kabla ya kwenda kwenye mchezo wa kwanza. Huwezi kuwa sawa baada ya likizo ya miezi 3, unaweza kufika mahala ila siko unapopaswa kuwa. Nadhani bado tuna nafasi ya kuendelea ndani ya siku 10 hadi 14. Huwezi kutegemea kwamba utafika 100% za utimamu baada ya wiki 2, ila bado tunashindania mataji mawili. Tunapambania, hatutaki kupoteza wachezaji kisa majeruhi. Hivyo napenda kuwaona wakiwa kwenye kiwango bora, ila bado sio pale tunapopaswa kuwa kimwili, kiakili, kiufundi na kimbinu. Hivyo bado kuna asilimia kubwa ya kushinda, kuwa vizuri zaidi. Nadhani tunapaswa kutofautisha mechi za kirafiki na ligi. Ushindani ni tofauti kabisa. Katika mechi za kirafiki unaweza kubadili wachezaji na kufanya unachojisikia, ila kwenye ligi kila mmoja ni mshindani. Huwezi kulinganisha hivyo viwili. Pili, nadhani hususan katika ligi tulikosa nguvu ya kuleta kitu cha tofauti. Na pia katika dakika 20 za mwisho timu ilipoteana. Hivyo tunakosa pia dakika 20 za utimamu ili kukamilika na kuwa na utulivu mbele ya lango. Hiyo la pili, na la tatu, Nadhani Ruvu ni timu ya jeshi, hivyo walikuwa vizuri zaidi yetu, kwani wakati wa corona walifanya mazoezi zaidi ya tulivyoruhusiwa kufanya.
Also the last to stay complete. Because they supposed to from the I think of Ruvu, it's military, so they were in
Hivyo nadhani hizi sababu mbili tatu unaweza kuziunganisha ukajua kwa nini tulikosa ushindi mechi iliyopita. Licha ya kuwa na kila mmoja alitamani kushinda, sijaona mchezaji yote ambaye hakuwa tayari kushinda.
pressure Corona trained more than what we were allowed.
Nadhani sababu tatu nilizosema hapo juu zinasababisha tukapata sare.
So I think these three reasons you can take that
Kwa sababu tuna wachezaji 28 katika mazoezi, hivyo ukicheza mchezo mmoja unapata wachezaji 11 wa kuanza na watano wa kuingia kama sub.
play game, although personally I don't see any player who was not ready not willing to win.
Hivyo jumla ni wachezaji 16.
So I think the three reasons I mentioned, these are the three main reasons to
Wachezaji wengine wanapumzika, na ndiyo sababu wiki iliyopita tulianzisha utaratibu wa mechi mbili za kirafiki ili kila mmoja acheze dakika 90 ama 75 kwa siku moja.
because we have 28 players in training.
Na Jumatatu iliyopita tulicheza mechi nyingine ya kirafiki ili wachezaji ambao hawakucheza dakika 90 dhidi ya Ruvu wapate utimamu wa mechi.
So one game can allow 11, let's say 5 substitutes and 6 guys are doing
Ndiyo sababu nilisema ndani ya wiki mbili huwezi kufanya kila kitu.
That's why we introduced last week two friendlies at the same day, so everyone could play 90 or 75 minutes at the same day.
Labda tuchukue wiki hii kama wiki ya mwisho ya kuwa timamu kwa dakika 90. Nadhani pia ndani ya siku chache baada ya mchezo wa Jumamosi tunaweza kucheza mechi nyingine ya kirafiki.
And yesterday, Monday, we introduced the second friendly, so those who didn't play on Sunday against Ruvu at least have some 90-minute game to get
Kila mmoja aweze kuwa sawa na utayari wa kucheza dakika 90. Tuende kwenye sehemu ya kuchukua ubingwa na pia taji la FA.
And that's why I said in 2 weeks you cannot do everything.
Tulitaka kushinda, ila nimekubali sare kwenye mchezo wa kwanza ili kuwa tayari kuelekea mwisho wa msimu, maana ndio ubingwa utakapokabidhiwa.
Maybe we take this week as the last week of preparation to get all fit 90 minutes.
Tungeweza kushinda Jumapili, lakini tukapoteza wachezaji wawili ama watatu kwa majeruhi.
And I think even in the next couple of days or after the Saturday game, we can also have friendly.
Ukipata matatizo baadaye, hivyo ni jambo jema kuepusha hilo.
So everyone stays with us
Ukiniuliza kama tulidhamiria, sio moja kwa moja.
and growing Then go into the decisive part of the Champions PL and also in the cup, because I don't really win.
Nadhani hakuna ambaye angeweza kuridhika kabisa na sare ya nyumbani. Ila nimeridhika na namna tulivyokuwa, namna tulivyoshambulia, kila mmoja anaendelea kuwa fiti.
Kiungo fundi wa mpira Jonas Mkude anaendelea na mazoezi mepesi baada ya kupata nafuu kutoka kwenye majeraha, na hapa kocha Sven anazungumza machache kuhusu kukosekana kwa kiungo huyo.
We have 28, and if you talk one of the best,
Tuna wachezaji 28. Ukiniuliza kilicho bora, nitakwambia tuna kitu kimoja kizuri, nacho ni timu. Na kama timu yako ina wachezaji 11 wazuri wa kuanza mechi, ila hata saba unaweza kuanza. Ukweli hayupo hapa, hivyo hatuwezi kumzungumzia. Bahati mbaya sio vizuri kwake wala kwetu, ila hatumkumbuki hata mmoja ambaye hayupo hapa. Jonas hayupo hapa kwa sababu ya majeraha, hivyo hatuwezi kuzungumzia watu ambao hawapo. Tunaweza kuzungumzia watu waliopo hapa, kwa watu tulionao tunafanya kazi.
and with the guys who we have, we do the job.
Meneja wa timu Patrick Rweyemamu naye amekuwa na machache ya kuzungumza kufuatia kurejea kwa VPL na mechi iliyopita dhidi ya Ruvu Shooting.
Ni mechi yenye changamoto, ni changamoto kwa sababu akili yetu wote sisi wadau, wapenzi na watu wote wa soka kuona kwamba tunapata point haraka na tunakuwa mabingwa. Kwa maana hiyo ni kwamba tunaamini kwamba itakuwa ni mechi mojawapo ya mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa sababu hatutakiwi kuzidharau hizi timu zote zinazocheza kwenye Premier League. Zote tuko katika level zinazofanana, lakini mwisho wa siku inatokana na investment ambayo timu imewekwa. Lakini sasa hivi tunatakiwa tuonyeshe ukomavu wa sisi kuonekana tunahitaji kweli kuwa mabingwa. Huwezi kuwa bingwa bila kuwa unashinda katika mechi hizi ambazo ni za level ambayo tunaita ni level ya ushindani, lakini ni level ambayo inatakiwa upate matokeo. Kwa hiyo tunajiandaa, wachezaji wote tuna wachezaji 29 unajua kwa kikosi kwa ujumla wake. Shiboub peke yake ndo hajafika, na nani Jonas Mkude yeye kidogo alipata injury, lakini ameanza kurecover na ameanza mazoezi madogo madogo.
Habari njema ni kwamba baada ya wiki moja tu, ile mechi kali ya kombe la Azam Sports Federation dhidi ya mabingwa watetezi Azam FC itapigwa pale uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na hapa meneja Rweyemamu na golikipa Aishi Manula wanaeleza haya.
Ni mechi moja nzuri sana FA. Unajua katika msimu huu tumekutana na Azam kwenye ngao ya hisani, tumekutana Mapinduzi, tumekutana kwenye Premier mara mbili. Jambo la kushukuru ni kwamba tulipata matokeo, lakini nadhani naamini katika mechi zote bora ambazo zimefanyika katika msimu huu katika klabu yetu, mojawapo ni mechi na Azam. Kwa katika hii mechi tunaokuja kucheza ni mojawapo ya mechi yenye malengo yanayofanana, kwa maana ya kwamba sisi Mungu akijalia tunategemea kuwa mabingwa, lakini na vile vile nia yetu kama klabu tunaamini tunahitajika vile vile kupata ubingwa wa FA. Kwa nini tunataka ubingwa wa FA? Unajua tulikuwa na malengo kwenye Champions League lakini hayakuweza kutimia, kwamba tulitoka kwenye preliminary ambayo ilikuwa ni karaa fulani hivi. Sasa hivi tunaelekea kwenye ubingwa wa Vodacom Premier League na vile vile tunadhani tuna hamu ya kuwa mabingwa wa FA. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi ngumu, mechi yenye ushindani, lakini ndio malengo.
Azam ni mojawapo ya timu kubwa. Timu kubwa ina investment kama ya kwetu sisi na ina wachezaji technical bench, yani watu ambao wanaendana na ukubwa wa timu. Kwa hiyo ni timu mbili kubwa zitakazokuja kukutana. Lakini mwisho wa siku tunaamini atakayekuwa amejiandaa atapata matokeo.
Ni mechi ngumu, ni mechi yenye ushindani na kama ilivyo ada kati ya mechi kati ya Simba na Azam inakuwa ni mechi nzuri sana. Ni mechi ambayo inatazamwa na watu wengi sana ambao ni watu wa mpira, wanapenda kuitazama mechi ya Simba na Azam kwa sababu ni mechi ambayo inakuwa nzuri hata kwa kuiangalia hata pia kwa kuicheza. Kwa hiyo kama Simba malengo yetu ni kuchukua ubingwa wa FA. Kwa kama malengo yetu ni kuchukua ubingwa wa FA, basi tuna kila sababu ya kuweza kushinda mchezo wetu unaofuata dhidi ya Azam. Kwa hiyo kila mchezo unaofuata kwenye kombe la shirikisho ni mchezo muhimu na ni mchezo ambao tunataka tushinde ili tuweze kutoa kikombe hicho. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao wenye ushindani mkubwa zaidi.
Baada ya mechi dhidi ya Mwadui wikendi hii, Simba itasafiri kwenda Mbeya kwenye mechi mbili kali dhidi ya Mbeya City na Tanzania Prisons, ikiwa ni harakati za kuongeza pointi za kutangaza ubingwa wa VPL. Tujikumbushe kwa ufupi yaliyotokea katika michezo ya raundi ya kwanza iliyochezwa jijini Dar es Salaam, ambapo mnyama alikusanya alama 4.
Francis Kahata anajaribu kuiweka tena katika nafasi ile. Seji wa Sultan. Ule Sultan umekwama. Ashilindi. Ismail Michael. Aziz Kimenya. Ismail wanakataliwa Prisons. Jonas Gerard Mkude anapora ule na Asukile. Jonas tena weka pasi nzuri kweli kweli, Chama piga back pass kwa Zimbwe. Ibrahim Ajibu Migomba. Kagere Zimbwe anakia mzee wa makorokoro mwamba huyo Ibrahim Ajibu Migomba. Sharaf Aldin Kahata kontrol nyumba ile Mpalile. Ezekia Mwashilindi. Kahata tena anawekewa mali ile, anamwekea Clatous Chota Chama. Ni mtaalamu wa kufenti sana ukienda kichwa kichwa. Jonas Gerard Mkude anamwekea Sharaf Aldin, anagusa vizuri kabisa, ondosha ile Asukile. Njia MK14 anajaribu kuweka ndani kule na kula nguzo. Awe Buha Shebu anachezwa foul. Sharaf Aldin Ali Abdurrahman Shebu anataka kupiga za kizidani zile Zizu style, alikwenda likanyaga, lakini akang'olewa stendi na Adil Buha. MK14 kwenye engo ngumu kweli kweli, alijaribu kitu. Fouls 9 kwa Prisons, Simba hawajacheza. Zimbwe anaipenyeza ile mali, imefika kwa Jonas Gerard Mkude, yeye na Chona Nurudin. Sharaf Aldin Abdurrahman Shaiboub amepoteza nafasi hiyo na Simba ameshaanza. Jonas Gerard Mkude, Chama, Seji Pascal, Jonas Gerard Mkude, Rashid Juma. Mkude anaamua kuichopu ile. Juma, Sharaf Aldin, Rashid Juma, maridadi sana ametandika, alipokea na akatandika bakora moja hivi, kipa lidive, yupo chini. Zimbwe Junior anamwekea Rashid Juma Kiberenge, ana feint vizuri, anajaribu kuiweka ndani kule, poteza nafasi ile Deo Kanda, offside. Kwa mujibu wa line 2 ni offside.
Joseph kutoka Manyara. Rashidi Juma Kiberenge aliyekuwa ni offside ni MK14, manaka aliingilia mchezo. Leo Kanga alikuwa onside.
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima. No, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Ali Abdurrahman Shiboub, Chama Clatous Chota pembeni kwa Miraji Athumani Sheva. Miraji Athumani kashapindua Sheva katika lango la Mbeya City. Miraji anakosea nafasi ile, mwamuzi anafunika mkwaju penalty. Mwamuzi anasema hapana, huo ni mkwaju wa penalty kuelekezwa Mbeya City. Dakika ya 7 inakwenda ya 8. Alikwenda kuwapindua Miraji Athumani, alikwenda kuingia Samson Madeleke. Aliwapunguza akakutana na Munda ile. Mwamuzi kutoka Morogoro Athumani Ladhi anasema hapana, huo ni mkwaju wa penalty. Meddie Kagere anakwenda kuweka. Kagere ndani. Bao la kwanza kwa Simba. Meddie Kagere anakwenda kuchomekea kama unakwenda skuli. Haya mayenu, haya kanyaga twende. Simba anaweka mpira hapa katika kamba. Meddie Kagere, bao lake la 8, bao la mapema kabisa katika mchezo huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara dhidi ya Mbeya City kutoka kule Mbeya. Kwenda kusujudu Meddie Kagere, na hiyo ndio jinsi alivyokuwa kumtesa mlinda mlango Richard Peter. Meddie Kagere, penalti moja nzuri sana, kwa anakwenda kwenye kibendera cha kona. Haya, Chama Clatous Chota, Chama Clatous Chota, Chama Clatous Chota, Chama baba anaweka kambani bao la pili kwa Simba. Hey. Kama ni mshale basi ule mshale basi ni Clatous Chota Chama alimwangalia mlinda mlango wa Mbeya City akamweka kule juu ambako na kwenda kufunika ndizi, kipindi ambacho anachuma ndizi mbichi anaenda kufunika kule juu ya dari na kuiandikia Simba bao la pili. Kiwa anajipangusa mlinda mlango wa Mbeya City alisafiri akaisha. Ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Zambia, alikwenda kuwaliwaza namna hiyo watu watano sita. Clatous Chota Chama, Triple C, ngoma za magorofani unaweza kumuita namna hiyo. Clatous Chota Chama, fantastic goal. Hey. Kahata Nyambura Francis, Chama Clatous Chota Chama nzuri sana kwa Meddie Kagere, nafasi kwa Shiboub Ali Abdurrahman Shiboub, mudiri wa Sudan, anaweka kambani bao la tatu kama haoni. Sharafuddin sasa amekuja kuonekana dakika 78, Simba anaweka kambani bao la tatu. Mlinda mlango Harun Mandanda. Sasa hii ile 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 wanacheza ile ya mwanzo ndio ile ile. Hey. Mashabiki wa Simba ni raha katika dimba la Uhuru. Bao la tatu na kwenda kuwekwa kambani na Ali Abdurrahman Shiboub, mudiri wa Sudan. Mbeya City wanakoma kumwanya, wanaadhibiwa.
Na mabadiliko kwa Simba anakwenda kufanya Deo Kanda kwenda kuchukua nafasi ya Sharafuddin. Pengine mwalimu Patrick Aussems alikuwa anasubiri afunge tu. Haya mabao haya wakati mwingine hey, haya Simba 3 Mbeya City hawajapata kitu. Deo Kanda tayari yuko ndani, anapanga ukuta wake, simharibie rekodi yake katika mchezo wa leo wa kuruhusu bao. Wachezaji watano wa Simba, sheka ukuta kwa shuti kwenda kubabatiza tena Kagere. Chama Clatous Chota kaupenyeza kwa Deo Kanda, Kanda, Kanda! Deo Kanda, Deo Kanda, mmeona jinsi wanavyokwenda kushangilia Simba, bao la 4 kwa Simba. Aaron Mandanda ni kama wanazungumza na defender wake, wanakwenda kuambia nini wana Mbeya City? Wana Simba ni hao raha kwao.
Kwa wiki hii Uhondo wa Simba TV unaishia hapo. Tukutane juma lijalo kupata kwa kina yale yanayoendelea ndani ya Simba Sports Club.
We want champion. Bingwa lazima, no, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Simba, it's to die for.